Jambo la leo, ni jambo la siku nyingi. Watu mbalimbali katika jamii yetu wanazungumzia na kudai katiba mpya. Viongozi wa vyama vya siasa wanazungumzia na kudai katiba mpya. Lakini sasa tumefika hata viongozi wa dini wanazungumzia na kudai katiba mpya. Katika hilo, Watanzania wamekuwa na maoni tofauti tofauti. Wapo ambao wanaamini kwamba hatuhitaji katiba mpya, ila tunahitaji kufanya mabadiliko ya msingi katika katiba tuliyokuwa nayo sasa, kama ambavyo nchi nyingine mbalimbali duniani zimekuwa zikifanya. Mfano mzuri watu wanaotolea Marekani. Toka Marekani imekuwa taifa mwaka 1776 mpaka leo wana katiba moja. Wanachokifanya, wanaifanyia mabadiliko pale inapohitajika. Lakini wapo ambao wanasema hapana, hii katiba tuliyokuwa nayo ya mwaka 1977 haitufai, tuichukue yote tuitupe kwenye dustbin, tuje na katiba mpya. Sasa kundi hili la pili ambalo linasema tunataka katiba mpya, nalo wanatofautiana tuanzie wapi. Wapo ambao wanasema pale tulipoweka nukta mara ya mwisho kwenye bunge la katiba tuanzie pale. Maana yake ni nini? Twende kwenye kura za maoni. Sasa mmoja alinipa ujumbe huo kwamba Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, sisi hatutaki jambo lolote lile, tunataka ufufue mchakato huu pale tulipoishia, twende kwenye kura za maoni. Nikamuuliza tuliishia wapi? Akasema tulipitisha ile rasimu ya katiba pendekezo. Nikamwambia wewe, mimi nafahamu unatoka chama fulani. Akasema ni kweli. Mbona wewe na chama chako mlitoka nje mlisusia? Sasa tuishie mliposusia nyinyi au tuishie pale zilipopigiwa kura? Akawa hana jibu. Moja kati ya misingi ya katiba ni uhalali wa katiba, legitimacy of the constitution. Nikamwambia kitendo kile cha nyinyi kususia na kutoka nje kilitia doa kwenye uhalali wa ule mchakato. Labda kama mtatuambia leo na Watanzania wote kwamba yale yalikuwa ni maigizo. Sasa maigizo mmeacha, twende pale. Hakuwa na jibu kwenye hilo. Lakini wapo ambao wanasema tutunge sheria ya mabadiliko ya katiba na tuunde bunge la katiba, tuanzie hapo tusonge mbele. Wapo ambao wanasema kutoka tulipochukua maoni mara ya mwisho mpaka sasa ni zaidi ya miaka 10. Mengi yamejitokeza hapa ambayo Watanzania hawakuyajua kwa wakati ule. Ni vizuri tuwape Watanzania nafasi ya kusema kidogo. Na wanaweka mkazo kwenye hoja yao, wanasema kuna vijana walikuwa na umri wa miaka chini ya 18 na sasa hivi wamevuka 18, wako chini ya 29 na 18. Na kwa takwimu wanatuambia ni takriban asilimia 30 ya idadi ya Watanzania wote. Wanasema hawa lazima washirikishwe nao. Sasa sisi kama wizara tunasikia yote haya. Manake jukumu hili la kusimamia masuala yanayohusu katiba mmetukabidhi tufanye kwa niaba yenu. Na kwa kuwa katiba
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, Kusubscribe, kucomment na kushare.